Akizungumza na EATV, kamanda wa polisi Daniel Shila amesema baada ya mwanaume huyo kufiwa na mke wake, aliamua kuhamishia watoto hao kutoka katika chumba chao walichokuwa wanalala na kuanza kulala nao chumbani kwake na kuwatendea ukatili huo.
Tulipokea taarifa ya ukatili huo na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wengine wakiwepo viongozi wa mtaa huo walienda kwenye nyumba hiyo na kugonga mlango, na walipofunguliwa alimkuta yule bwana akiwa amejifunika tukashuka kidogo kwa kitambaa kidogo kwenye kiuno, lakini akiwa uchi wa mnyama, yeye pamoja na binti zake wote wawili. Katika mahojiano ya awali, Bwana Ikwabe Mwita Kibogo anakanusha kufanya matukio hayo, lakini hata hivyo binti yake huyo mkubwa alikiri kwamba amekuwa akimwingilia kimwili kwa muda mrefu sasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo cha Matumaini kwa wanawake na watoto wa kike Hope, Robi Samuel, amekiri kuwapokea watoto hao kwa ajili ya uangalizi, huku binti huyo akieleza namna ambavyo alikuwa anafanyiwa ukatili huo na baba yake mzazi.
Kwa hiyo sana sana tukiangalia huyu binti wa miaka 11 ambaye alikuwa hajawahi hata kupelekwa shule hata mara moja. Hivyo pamoja na kupata ushauri wa kisaikolojia, pamoja na kupata huduma za msingi, lakini pia tunamwanzishia huduma ya kuanza kusoma na kuandika.
Ananibaka, alafu nikimwambia geti alale kwenye kitanda chake, afu nikisinzia anakuja ananivua nguo anaanza kunibaka. Alafu boke wetu yeye alikuwa amelala amesinzia, ndo kukakucha. Alafu tena siku ya pili nilikuwa nimelala tena nimesinzia, nikastuka nikamkuta.
Aidha, kamanda wa jeshi la polisi ametoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa mbalimbali za ukatili unaofanyika majumbani ili iweze kuwachukulia hatua wale wanaotenda makosa hayo na kuwataka wananchi kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu itasaidia kupunguza ukatili katika jamii. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.